Kijani. Switch.
Kama kawa kwenye Cha Kijani tunasema ukipiga simu unabonyeza cha, ukipokea simu unabonyeza cha.
Kijani.
So leo Cha Kijani bana, all the way from 254 Nairobi, Kenya.
Kijani. Oh yes.
Yes, na leo bana ilikuwa Cha Kijani kiwe cha tofauti kidogo.
Mhm.
Tuliswitch kidogo. Huyu azungumze na huyu azungumze, si unanielewa vizuri, lakini kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu na mshikaji mwenyewe hajaweza kudondoka hapa, so mbaya kama tutaweza kupiga story na mdogo wake kabisa kutoka kwenye familia ya Omondi.
Mm.
Si unanielewa vizuri.
Oh.
So leo tuko na mdogo wake na Eric Omondi, anaitwa Fred Omondi, na anatuchana mastori kibao ambayo pengine hatukuwahi kuyajua before kuhusiana na Eric Omondi ambaye wengi tunafahamu kama comedian, lakini behind kwenye family ni mtu wa aina gani?
Mm.
So Fred atachana mastori kibao. So first of all tulikuwa nataka kujua kwanza kutoka kwa Fred, Eric ni mtoto wa ngapi katika familia yenu, na by the time mnakuwa ni vitu gani alikuwa anapenda sana kuvifanya?
Yes, Fred Omondi hapa naona sasa huyo kijana ni from a family of four, yeye ndio second born, ila kaka yetu, ndugu yetu sasa huyo kaka yetu wa kwanza alisha pass. Sasa Eric ndio kama first born, lakini katika ile utaratibu he is the second born. Na nitasemaje, tukikua alikuwa tu Eric, yani alikuwa tu vituko, drama, masheshe, yani alikuwa tu, hata by the sikumbuki alikuwaje juu ile ujinga alikuwa nayo, tuachie hapo. But he is a second born, but kwa sasa hivi ni yeye ndio ameshika ushukani kama first born sasa. Na pia tunafurahia yuko hapo.
Ushikani.
Sema kama ukimsikiliza pia Fred ni kama naye comedian fulani.
Kama naye comedian mule mule tu. Familia nzima.
Familia ya macomedian au sio?
Mm.
Yeah, so tabia yake toka utoto ilikuwa ni ipi, na tabia ipi alikuwa, I mean, tabia ipi pia ilikuwa inafanya achezee sana kichapo mara kwa mara kutoka kwa wazee?
Tabia kama mtoto yeyote lazima tuwe na tabia. Kuna saa zile unakosea, saa zile umechafuka, saa zile hujafanya homework. Ila Eric sikumbuki akichapwa tukigrow, kwa sababu alikuwa, sijui niseme mjeuri ama ushaona ule mtoto yani amekosea, lakini atakuja afanye tu kitendo kimoja wazazi wacheke, yani tu kitu fani. Hata kuna venye atajibu, ataulizwa swali fulani, Eric ulifanya hivi, lakini kuna venye ataijibu, itaenda hajapanishiwa. Sasa sisi wengine tulikuwa tunaona ni kama anakuwa favored, lakini tulikuja tukamzoea. Then saizi ndio unamuona hapo ameongeza mwili, alikuwa kadogo sana. Sasa unajua alikuwa mkubwa wetu, lakini mwili kadogo. Sasa alikuwa anakaa kama last born yule, ushaelewa. Sasa alikuwa na get away na anything, alafu jeuri, na alikuwa tu mtu alianza vituko akiwa mdogo sana, na sikumbuki hata siku moja akichapwa. Na mimi ni last born, mimi nimechapwa sana. Sasa una find the irony. Sasa ni jamaa amekuwa mjeuri, tabia wako hizo ziko kalongolongo pale. Alicheza kalongolongo hadi high school pale, hadi form 4. Cha baba na cha mama. Cha baba na cha mama.
Mimi hapo nifurahisha ni kwamba eti sasa hivi ndo ameanza kupata
Sasa ndio yaani sasa hizi ameshaongeza mwili.
mwili
Yaani kwa maana kwamba Eric alikuwa ni mwembamba sana yani.
zaidi ya pale.
Alafu anakuwa anasema alikuwa favored sana kwenye familia kwa sababu anaweza akakosea kitu, so akirudi maskani kuna ile staili fulani ukiulizwa kitu unajua ukijibu mzazi mwenyewe yani ile hasira inayeyuka, anaanza kucheka.
Eh, eh,
Ndo alikuwa hivyo Eric. So akawa anahisi kama wanampendelea, lakini sivyo, ila kwa sababu ya vituko ambavyo alikuwa navyo ndio maana alikuwa kama wazazi pia wanashindwa hata kumpiga.
mm,
So anasema hajawahi kushuhudia akiona hicho kitu, kwa sababu mara nyingi hata akikosea ana namna yake ya kujibu pale anapoulizwa, so wazazi wanageri kumpiga.
mm.
Ni kitu gani alionyesha kukipenda sana kukifanya toka mkiwa wadogo? And kipindi anakuwa kuna ishara yoyote mliona iliyoonyesha as a family kwamba atakuja kuwa comedian?
Kitu Eric alipenda, venye nimesema, Eric alipenda vituko tu akiwa mdogo. What I can say, even wazazi wetu sisi ma siblings, mimi personally hata dadangu, unajua kuna zile vitu unaweza ona kwa mtu useme huyu naye ni mfani sana. Eric was a natural, like alizaliwa hivyo. Unaona wale watu wako na vituko naturally, kwa sababu hata akiwa primary alianza hizi vituko akiwa primary, ameanza zile madrama festival nini, ila sasa unapata ni alikuwa na kumwa azifanye juu yeye alikuwa anazifanya tu.
Ile mtu ako tu funny in life, akijibu ni funny, akifanya kitu ni funny. So sisi tulishaiona. Mimi already nilikuwa mdogo wake, lakini I was saying, hey, this guy, cause mimi nilikuwa napenda tu vile anafanya vitu weird, na hakuna kitu alikuwa anafanya ina make sense, ilikuwa inachekesha tu. So of course angeend up kwa comedian. Then alikuwa anapenda kitu ingine pia lazima afanye kabla toke. Alikuwa one of the best dancers wa Dombolo ile wakati ya Awilo Longomba, hata nikaona kaja akafanya remix kangoma na Awilo. So ni dancer mkali sana ka Dombolo. Unakumbuka kitambo ile style za Dombolo, alikuwa na dance sana yule. Alidance hadi akapata sponsor, na sio sponsor mama, like alikuwa sponsored, yani ushaelewa, yani sponsor kidogo, yani ile akapata maziwa nini, lakini kama ni mama sijui kama amepata sasa akiwa mkubwa, ila tulijua Eriki. Anyway, Eriki tulijua atakuwa na hiyo kitu, lakini ni dancer pia, comedian pia, musician pia.
Oh yeah, all in one.
Eti Eriki.
Eh,
Anyways, performance yake shule ilikuwaje? Na ishawahi kutokea akafanya kosa shule mpaka wazee au wazazi wakaingilia kati?
Performance ya Eric Omondi shuleni ilikuwa above average. Hata alimaliza akapita akaenda Daystar University, alifanyia degree ya mass communication. So shule ilikuwa sawa, and of course kama mtoto mwingine, of course wazazi walikuwa naitwa shule. Nilikuwa nasema Eric hakuwa prefect, hakuwa king wa shule, lakini hata hakuwa kama King Kiba, but alikuwa king wa kuandika zile barua za mapenzi. Unajua Kenya huku sasa, ukiwa high school kuna shule ya wasichana kule unaandika barua. So kuna siku wazazi wakaitwa ati kuna msichana Eric alimwandikia barua, msichana akapata mimba. Sasa tulikuwa tunashangaa kwani Eric alifunga mimba ndani ya barua akamtumanishia huko. So vitu tu vingi, lakini ikikuja kwa ati tabia kama za kupigana, kuharibu vitu shuleni, matusi, hakuwa nayo, ila ukora alikuwa nayo. Like ukora angeweza chapwa, alikuwa anajua venye anafanya fanya vitu zake tu. So jamani, kitu alianza utotoni akiwa mdogo. Eric Omondi. Bro.
Eti mimi nashangaa alimwandikiaje barua alafu binti akapata mimba jamani.
kwa alifunga mimba kwenye barua.
Kwamba alikuwa alimfunganishia kwenye barua au ilikuwaje? Anyways, kitu cha mwisho ambacho tunataka kujua kutoka kwako ni kitu gani Eric ashawahi kufanya na kama family hamjakisahau mpaka leo?
Personally mimi kama Fred Omondi kakake, kuna vitu amefanya siwezi sahau. Number one, alionyesha zile sijui nitazisemaje, kuna clip alifanya Kenya ikatrend sana. Badala aende dukani akanunue mayai ya kale, akaamua kuonyesha Wakenya, sijui nitaweka vipi, lakini kuna ka clip najua yuasikia, kuna clip yake alinishtua nayo sana. Alienda siku moja akaogelea mahali, kuna vitu vikaonekana, ikabidi ionekane tu, ikabidi sasa tutafanya nini jameni? Na mnajua interneti ni interneti. Sasa vitu vikaonekana, sasa vitu nasikia vilionekana na vitu vilikuwemo. Sasa ila Kenya nzima wanasema, hey, hii familia yenu kwani naona Mondi kabeba vitu sana. Sasa kuna vitu mimi sitasema ni vitu vigani, lakini yeye mwenyewe ajua kuna kitu alifanya huku Kenya. Alionyesha Kenya vitu. Sasa hata mimi wale watu wa Diamond, unajua wale watu wananitafuta wakidhani pia mimi niko na zile vitu za Eric Omondi zile. Unajua damu nzito ile. Lakini otherwise comedian shwari, comedian hatari, ametushikilia kifamilia. Mimi kama kakake amenisaidia sana kwa career yangu, and of course I'm happy anaendelea kupepea.
Oh yeah.
Eh.
Kwani huyu Fred ni nini mbaya lakini?
Fred pia naye ni comedian. Mimi kwa kumsikiliza kiukweli kabisa.
Ni nini mbaya? Hiyo kitu gani anaiongelea? Anyways, so leo cha kijani bana kimevuka boda mpaka pande fulani hivi za 254 Nairobi, Kenya, na tumekutana na moja kati ya mwanafamilia mdogo wake kabisa wa damu na Eric Omondi, na tumepiga naye mastori kibao, na of course ametuchana vitu vingi ambavyo hatukuwahi kuvijua before kuhusiana na Eric Omondi. Mimi sikuwahi kujua kama Eric bana alikuwaga hajawahi pigwa na wazazi kwa sababu tu ya ukomedi ambao alikuwa nao toka utoto, si unaelewa vizuri.
Kwa hadi wazazi wanacheka isea.
Ehe, na sikuwahi kujua kumbe kama alishamtumia binti barua alafu binti akapata ujauzito. Sasa angekuwepo Eric leo angetuambia ilikuwaje mpaka hivyo vitu vika happen. So that's it kwenye cha kijani leo.
Cha Kijani. Switch.